Alamin wa afdalu salatu wa atamu taslim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutasoma kuhusiana na mambo ya idda, na kitabu ni Fathul Qarib. Kama unavyoona kitabu ni Fathul Qarib. Bismillahir Rahmanir Rahim. Faslu fil idda, upambanuzi katika eda. Walmu'taddatu ala darbain, na wenye kukaa eda wako juu ya mafungu mawili. Mutawaffa anha wa ghairu mutawaffa anha, mwenye kufelewa na asiyekuwa mwenye kufelewa, yani mwanamke mwenye kufiwa na mumewe na asiyekuwa mwenye kufiwa na mumewe. Falmutawaffa anha, ama eda ya mwanamke mwenye kufiwa, inkanat hamila, akiwa mwanamke huyo ni mwenye mimba, faiddatuha biwad'i lhamli, eda yake ni kwa kuzaa mimba yake. Wa inkanat haila, na akiwa ni mtupu, faiddatuha arba'atu ashhuri wa ashra, eda yake ni miezi 4 na siku 10. Wa ghairu lmutawaffa anha, na eda ya asiyekuwa mwenye kufelewa, inkanat hamila, akiwa mwanamke huyo ni mwenye mimba, faiddatuha biwad'i lhamli, eda yake ni kwa kuzaa mimba. Hapa panaonyesha kwamba mwanamke akiwa na mimba, akiwa amefiwa na mumewe, eda yake ni kwa kuzaa mimba yake. Na mwanamke akiwa ameachwa na mumewe na akiwa anayo mimba, basi eda yake vile vile ni kwa kuzaa mimba yake. Eda ya huyu mwanamke mwenye mimba inaweza kuwa ikawa ni ndefu zaidi na inaweza kuwa ni fupi zaidi. Itategemeana kwamba wakati huo ambao alikuwa amefiwa mimba ilikuwa na miezi mingapi, na inategemeana wakati ambao huo aliokuwa ameachwa, inategemeana kwamba mimba ilikuwa na miezi mingapi. Ikiwa wakati anafiwa mimba ilikuwa ina miezi 2, basi ni kwamba atakaa muda mrefu katika miezi 9 kama ilivyokuwa kwamba ndio ghalibu ya mimba, ina maana 9 ukitoa 2 inabaki ngapi? Huyu atakaa eda kwa muda wa miezi 7 mpaka kujifungua. Na ikiwa wakati huo alipokuwa anafiwa na huyo mume au wakati anaachwa na huyo mume, mimba yake ilikuwa ina miezi 8, basi ina maana katika ghalibu ya mimba ilivyozoeleka ya miezi 9, haya 9 ukitoa 8 inabaki ngapi? Kwa hiyo huyu anaweza kuwa akakaa eda kwa muda wa mwezi mmoja. Kwa hiyo ndiye anasema kwamba wa ghairu lmutawaffa anha, na asiyekuwa mwenye kufiwa, inkanat hamila, akiwa ni mwenye mimba, faidatuha biwadhi lhamli, eda yake ni kwa kuzaa mimba yake. Wa inkanat haila, na akiwa ni mtupu yani mtupu kwa maana hana mimba, wa hiya min dhawati lhaidhi, naye ni katika watu wanawake wanaotoka hedhi, faidatuha thalathatu qurui, eda yake ni tahara 3. Wa hiya al-athhar, na hizo qurui maana yake ni tahara. Wa in kanat saghiratan, na atakapokuwa ni mtoto mdogo, manake ndoa haijakatazwa kwa mwanamke mdogo, anaweza akaozeshwa Mwanamke akiwa ni mtoto mdogo, au aisatan, au akiwa huyu mwanamke ni aisa, yaani mwenye kukoma, amefika rika la kuto, yani kutokuingia kwenye hedhi. Ina maana tayari umri wake umefika. Wanawake huwa wakafika umri wakawa hawaingii tena katika siku zao. Akiwa huyo aliyeachwa au huyo aliyefiwa ni mtoto mdogo au ana umri mkubwa kama miaka 60, faidatuha thalathatu ashhuri, huyu eda yake ni kwa miezi mitatu, wala sio kwa twahara tatu. Walmutallaqatu, na mwanamke mwenye kuachwa, kabla dukhuli biha, kabla ya kuingiliwa, la iddata alaiha, mwanamke huyu hana eda. Wa iddatul amati bilhamli kaiddatul hurra, na mwanamke mjakazi bilhamli, kwa kuwa na mimba, basi kaidatul hurra ni kama vile eda ya mwanamke muungwana. Wa bil aqrai, kwa kukaa zile twahara, antatada biquraini, ni kukaa kwa twahara mbili. Wa bishuhuri, na kwa miezi, anil wafati, kutokana na kule kufiwa, antatada bishaharaini wa khamsi layali, ni kukaa miezi miwili na siku 5. Huyu mwanamke mtumwa huyu ambaye kwa sasa hawapatikani. Wa talaq, na kutokana na kuachwa, antatada bishahri wa nisfi, ni kukaa eda mwezi mmoja na nusu. Fa in i'tadat bishahraini kana aula, lakini atakapokaa eda kwa miezi miwili basi imekuwa ni aula zaidi. Basi inshallah taala leo biidhnillahi tabaraka wa taala takomea hapa, tutakuja kuondokea faslu fi anwai mutadati wa huquqiha, yani upambanuzi katika aina za eda, wa huquqiha, na haki zake. Wallahu wa rasuluhu a'lam.